Ndio maana Mtume anatuambia kwamba madhambi ya Muislamu yanaweza kusamehewa yote isipokuwa DENI. Na ndio maana Mtume katika maisha yake swala la DENI alikuwa halichukulii kwa usahali. Jeneza limeletwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, auliza, huyu aliyeletwa hapa maiti huyu ana DENI lolote huyu? Aambiwa naam ya Rasulullah. Awaambia masahaba, sallu ala sahibikum, msalieni jamaa yenu, mimi simsali. Ajitokeza sahaba mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, amwambia ya Rasulullah, ana atahammal, mimi nabeba dhima ya huyu, msalie ya Rasulullah. Mtume ndio yomsali, kuonesha kwamba swala la duyun, swala la huquq ni swala kwa hakika zito ambalo huwa halichukuliwi kwa uwepesi katika Uislamu, na yule anayelichukulia swala hili kwa uwepesi aelewe kwamba ameingia katika mojawapo wa sura za dhulma. Wala sisemi Muislamu kumfanyia Muislamu mwenziwe, hata asiyekuwa Muislamu pia, ile kuwa yeye si Muislamu haijakuwa ni sababu ya Muislamu kumdhulumu. Na hapa kuna kipengee ambacho Waislamu wengi wanakifahamu kimakosa, wanadhani kwamba mtu akishakuwa si Muislamu basi khalas, haki yake huwa haitambuliki tena. Akichukua haki yake anaweza asiregeshe, kisa na sababu akiulizwa asema si Muislamu. Nani amekufundisha maneno haya? Wale wasiokuwa Waislamu wana haki zao ambazo zimehifadhiwa na Uislamu, na tangu enzi za Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akizihifadhi na kuzichunga haki zao, na masahaba na makhalifa waliokuja baadaye walikuwa wakizihifadhi zile haki.